Naam, wanasema Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hayo ndio maumbile yake. Karibu katika Sauti ya Nasaa nikiwa Gatana Ramadhani. Kumbuka katika Sauti ya Nasaa ni sehemu ambayo tulisema itakuwa ni sehemu ya kukupatia hamasisho na nguvu ya kuweza kufikia malengo yako ya maisha. Vile vile katika Sauti ya Nasaa tuko na gumzo la mafanikio, sehemu ambayo tunazungumzia maswala na taratibu zile ambazo zitakufanyisha uweze kufanikiwa kuyafikia malengo yako ya maisha. Basi katika uwanja huo tukaahidi kwamba tutakuwa tunakutana na viongozi, baadhi ya vijana ambao wameweza kupiga hatua katika maisha yao, tuweze kupiga nao story mbili tatu, waweze kutujuza kwamba walifanya nini, walitumia taratibu gani mpaka pale walipofikia. Basi siku ya leo nimeweza kufika maeneo ya Likoni na nikapata nafasi ya kukutana na kijana mwenzangu na vile vile kiongozi katika sehemu hii ya Likoni, akiwa anasimamia na kuwakilisha ofisi ya mbunge wa Likoni. Ili tuweze kuongea naye mawili matatu, nisingependa kwenda sana, nimpatie nafasi aweze kujitambulisha, tumjue ni nani na pia tuambie anafanya shughuli gani, alafu baadaye aweze kutujuza katika masuala mazima ya malengo ya maisha. Karibu sana kaka, tuambie unaitwa nani na unafanya shughuli gani?
Mi kwa majina naitwa Mohamed Salim Nyembwe, jina maarufu Mr. Nyembwe. Mi ndio mkurugenzi mkuu katika ofisi ya mbunge wa Likoni. Kwa lugha kimombo mimi ni Constituency Office Manager Likoni Sub-County.
Naam, na imani kwamba mtazamaji umeweza kumsikia. Yeye anasimamia ofisi ya mbunge Likoni. Basi nimpatie nafasi tu brother Nyembwe, nina imani kwamba we ni kijana na pia nina imani kwamba we ni kiongozi. Na kitambo uwe kiongozi ama uwe katika hicho kiti, kuna taratibu ambazo ulizifanya na mbinu ambazo zilikufanyisha mpaka leo hii umeketi hapo ulipoketi. Ningependa uchukue muda wako mchache umjulishe yule anayekuangalia kama kijana na kama jamii. Je, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako ni vitu gani unatakana kufanya na taratibu gani ambazo unatakana kufuata?
Kwanza mimi kuweza kumjulisha mwananchi kuwa kusoma sana sio kufanikishwa kwa maisha kwanza. Huwa mimi kila siku nasema. Na nasema elimu tu ni nguzo ya kuweza kuenda pale ambapo wewe unastahili kwenda. Lakini maisha ni kwanza ni kujikakamua na kujiwekea nidhamu yako wewe mwenyewe binafsi. Kwanza ujikubali kama mimi nacho na mimi sina, ndipo uweze kutafuta hali ya kuweza kwenda katika ile ngazi ambayo unataka kwenda. Nikisema hivyo kuwa kwanza kuishi na wanajamii ni nguzo yapo mmoja kuu ambapo ni muhimu sana. Ukiishi na wanajamii vizuri, ukawapeleka vizuri, ukaweza kuwakaribisha katika ile hali yako ambayo wewe uko, wataweza kukuelewa kwa urahisi na kuweza kukupeleka kwa ile ngazi ambayo wewe mwenyewe unahitaji, kwa jinsi vile ambavyo unawachukulia wewe mwenyewe. Nikizungumzia, nazungumzia kwanza mimi mwenyewe binafsi. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa mwanaharakati miaka iliyopita na nilimaliza shule yangu ya upili mwaka 2009 na nikaweza kuwapata alama ya cha tanya. Nilipopata alama ya cha tanya, mimi niliweza kujiunga na chuo kikuu, nikaanza kusomea diploma yangu ya kwanza, nikaendelea nikasoma diploma yangu ya pili, na nikajaribu kujiingiza chini kwa wananchi kuweza kuzungumza nao, kwa sababu nilianza kufungua organization yangu inaitwa Hekima Community Based Organization, ambao niliweza kuhudumu wananchi na kuwapatia hali halisi na kuwaelimisha yale mambo ambayo hayaelewi. Sana sana mambo ya katiba walikuwa wananchi wa chini hawaelewi katiba ni nini. Na ndiposa baada walipoona tathmini zangu za kikazi zinavyokwenda, ndio mimi mwenyewe nikaanza kujituma na wananchi. Na kujituma wananchi ni kwanza ukubali, kwa sababu kuna wale ambao hawaelewi na kuna wale ambao wanaelewa zaidi kuliko wewe. Kwanza uwakubali. Ndio maana mimi niliwakubali, nikajaribu kujizatiti na wao. Kwa wale ambao wanaelewa zaidi, nikawa pia mimi niwe nao karibu zaidi ili nipate kujua zaidi. Ndiposa kufika katika ngazi ambayo nimefika si kwa kudra zangu mimi mwenyewe binafsi, bali ninasema ni kwa kudra za wananchi. Kwa sababu mimi ukienda Mtongwe, wewe mwenyewe ukienda binafsi Mtongwe, na Mtongwe si kwetu, lakini ukitaja jina la Nyembwe lajulikana. Ukienda Shikadabu, na Shikadabu sio kule ambako naishi, ukitaja jina la Nyembwe najulikana. Ukienda Bofu, ukitaja jina la Nyembwe najulikana. Ni kwa sababu mimi mwenyewe sikujiwekea misingi ama ngao za kuweza kuwa naweza kufikiwa na mwananchi yoyote yule. Nilijiweka free kwanza.
Siwezi kumtenga mtu kikabila wala kumwangalia huyu ana dini gani na mimi na dini gani. Nazungumza nao kwa pamoja, tunazungumza yale ambayo takuwa mimi naweza kuyapata kanegeni katika life yangu nayatumia. Yale najua hili amenipa lakini haliwezi kunisaidia, sitaweza kumdharau lakini nitaliacha pale pale. Ushaona? Ila hali tuweze kuwa na ile hali msingi. Ndiposa nasema katika mambo vijana, ambapo mimi ndio niweza kukita mizizi katika mambo ya vijana. Mimi nilijaribu kutumia women rep wa Mombasa County wa bunge lile lililopita, kumtumia vizuri tu kwa kutumia vijana. Nikamtumia vizuri, na alipoona kuwa Likoni group nyingi ilikuwa na involve ku access funds za kiserikali, akaona kuwa mimi nina malengo ya wanajamii, sina malengo yangu kibinafsi. Ndiposa wakati alipoanza kuja kuzungumzia na wananchi mambo ya ubunge Likoni, kwake ilikuwa rahisi kwa sababu alikuwa tayari ashapata backup ya vijana, kwa sababu groups nyingi alizisaidia kupitia ofisi yake na pia kupitia mimi kuwasaidia kupata zile project ambazo alikuwa yuko nazo. Ndiposa naweza nikasema kuwa kusoma sana sio kufaulu, lakini kuwa karibu na mwananchi ndio kufaulu. Kwa sababu mimi diploma yangu ndio iliniwezesha ikanifanyisha nikafika paka pale nilipofika. Sasa hii nasema nishafanya project, very soon Mungu akijaliwa na graduate. Ni kwa sababu na graduate lakini kupitia nguvu za mwananchi. Ndio. Ndiposa nasema kupitia nguvu za mwananchi zimenifanikisha mimi kuwa karibu na mwananchi na kuwa karibu na zile parastato za kiserikali ambazo zinatoa huduma kwa wananchi.
Shukran sana Brother Nyembwe kwa hiyo tafsira fupi ambayo ameweza kutupatia. Na imani mimi kitu kikubwa ambacho labda nimejifunza kutoka kwake, anasema kwamba kusoma kwingi si kufanikiwa, lakini kule kujisongesha karibu na jamii yako, kuihudumia jamii vizuri, kuna nafasi kubwa ikakupatia njia ya kufanikiwa. Na vile vile kutoishi na madharau, kwa sababu baadhi yetu sisi vijana tunapokuwa na vyeo fulani huwa tunajenga ile dharau baina yako wewe na jamii yako. Lakini Brother Nyembwe hakuweka dharau, alikuwa anakaribisha kila mmoja aweze kumsongea karibu. Brother Nyembwe, kwa sababu saizi unafanya katika ofisi ya mbunge wa Likoni, labda tu waambie wale wanaokuangalia ni opportunities gani ama nafasi gani ambazo ziko ambayo kijana ama jamii yote kwa ujumla inaweza faidika kupitia ofisi ya mbunge wa Likoni.
Kwanza na asante sana kwa hilo swali zuri sana ambalo wananchi wataweza ku gain. Mimi nasema kuwa katika ofisi ya mbunge wa Likoni ni kuwa umepatiwa network ya kuaccess zile parastato zote ambazo ni za kiserikali ambazo zinaweza kusaidia mwananchi uwe nazo karibu. Ndiposa nasema vijana wao wanakuwa wana access information kutoka kwa ofisi ya mbunge ni kuwa mimi naweza kumwambia katika National Government Affirmative Action Fund project zake zinapatikana vipi. Katika Uwezo Fund project za ile pesa ya Uwezo Fund inapatikana vipi. Katika Youth Enterprising Fund nitaweza kumweleza ile pesa inapatikana vipi. Na katika Women Enterprising Fund naweza kueleza ile pesa inapatikana vipi. Kwa sababu nina access na hizo parastato. Kwa sababu kiongozi alichaguliwa, ameniteua mimi kama mbunge, mimi kama manager, mimi ni lazima nami nihujumu na nguvu zake. Kulingana yeye amechaguliwa kurepresent wananchi, mimi nami nimfanyie kazi ya wananchi vile inavyostahili. Ndio maana nasema kuwa katika ofisi ya mbunge iko na pesa katika upande wa NGCDF, na pesa ile iliwekwa mikakati ya kisheria ambao wananchi wenyewe walipitisha kuwa NGCDF inasimamia mambo ya bursaries, mambo ya education and security. Hilo liko wazi, hakuna mtu asiyejua. Na mambo ya sports, 1% ya sports na 1% ya environment. Sasa nasema kuwa kwa vijana ambao organization zao zinajihusisha na katika hivyo vitengo vinne, na wapatia upeo wa kuja katika ofisi na kuassess their taxpayer. Na katika wale vijana ambao hawezi kufikia ile pesa ya ngafu, ofisi ya mbunge inampa uwezo wa kuifikia, kwa sababu sisi tutawarifaa vijana wa access hiyo pesa ya ngafu pale katika ofisi ya Women Rep. Na katika pesa ya Uwezo Fund, vijana tutawaunganisha na wahusika wa Uwezo Fund, wao watapata ya pesa yao iwarudie ili waifanyie kazi. Kitu ambacho mimi nitajaribu kuimarisha vijana ni kuwa wakati unapopewa project ya kiserikali, Na uitumie vizuri ili kuimarisha wewe mwenyewe binafsi, ikuimarishe, ikunyanyue kama group, sio kupatiwa pesa ya kiserikali baadaye waanze kuja kulaumu kuwa pesa sijui ilienda vipi, ilienda vipi, wakati wewe umekuwa funded. Ukiwa funded mean proposal imekuwa approved, group imekuwa assessed, imekubalika, na ni pesa uifanyie kazi. Ndiposa mimi nasema, mimi kama kijana kwanza huwa nikijaribu kupatia nasaha katika group za vijana, huwa nawaambia kwanza mjikubali nyinyi wenyewe kuwa mmevaa uniform moja. Pili, msieke mambo ya kujigawanya nyinyi wenyewe. Msikubali fitina kuingia katika group. Ndio maana ndiposa nasema group zile ambazo zimeprosper katika Likoni sio nyingi vile, ni kidogo. Ndiposa nachukua fursa hii kuita vijana katika ofisi ya mbunge kuja kupata mawaidha ambayo yataweza kuwanufaisha na kuwatoa katika lile lindi la umaskini. Ndiposa ile mambo ya kuwa kuna dormancy, vijana hawapati kazi, hawapati kazi, lakini ukiwa na idea ya kucreate kazi, sisi tunaweza kukusupport na kukupatia njia ya kuweza kupata funds.
Shukran sana, na imani kwamba kama umesikiza umepata la kukufaa. Amekukaribisha mikono miwili katika ofisi zake na akakwambia kwamba ukienda pale atakupatia uwezo wa kuaccess Uwezo Fund, NGAAF na vile vile pia pesa ya NGCDF ili uweze kusaidia wewe kama kijana iweze kusukuma. Na pia akatupatia changamoto kwamba sisi vijana wengi tuna tabia kujigawanya, tuna tabia kutojiamini. Ametusukuma tujiamini na tuzidi kuwa pamoja ili tuweze kufanikiwa. Na kupatia nafasi ya mwisho Bwana Nyembwe, unipatie tu sentensi zako mbili za kuhamasisha hii jamii yote kwa ujumla ili tuweze kusonga nayo katika swala zima la kufanikiwa katika maisha.
Kwanza kama kijana, jiamini, jitegemee na uwe na malengo yale uliyaweka katika akilini mwako na moyoni mwako. Isiwe malengo umeweka kwenye akili ni tofauti na kwenye moyo ni tofauti. Weka lengo moja likuwe kwenye akili na likuwe kwenye moyo na ulichukulia hatua. Hilo ndio nikasema kwanza jitegemee, jiamini na uchukue malengo ya kuendelea. Sentensi yangu ya pili, ndugu yangu, nakwambia kwanza wakati ni sasa, na kama si sasa basi ni sasa hivi. Wewe kwa mtu wewe mwenyewe kama kijana uweze kubadilika. Ndio naposa mbunge wangu kila saa huwa asema wakati ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Wewe uwe na malengo ya kuweza kubadilika.
Asante sana. Wakati ni sasa na kama si sasa ni sasa hivi. Uko nalo jukumu wewe kama mwanajamii, uko nalo jukumu wewe kama kijana kuchukua hatua kwa lile unalolifikiria ili liweze kutimia. Kwa hayo mengi na machache, nikukumbushe tu kwamba ni Sauti ya Nasaha chini ya Jimbo TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Shukran sana, na mpiga picha wangu si mwingine isipokuwa ni Bujra Muhammad kuhakikisha kwamba anakuletea matokeo yote katika Gumzo la Mafanikio. Asante.
Jimbo TV. Stay updated.